Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapa naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu elfu tatu. Sasklopasaikali msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali.
Sasa bwana, huyu ni Mrisho Mpoto ameshafika katika eneo hili. Blaza, shikamoo.
Marahaba sana, mambo vipi bwana?
Salama kabisa blaza Mrisho Mpoto.
Nakuaje mwanangu?
Salama za miaka.
Safi kabisa, kwema?
Kwema kabisa mzee wangu. Kwanza hongereni kwanza kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Asante sana, tunashukuru sana kwa sababu sisi ni wakongwe, maisha yanaendelea.
Mrisho.
Niambie.
Una furaha sana leo.
Sasa ngoma sinaenda kusikiliza mikwaju huko ndani au? Nataka kusikiliza kazi zilizofanywa ubunifu kidogo.
Mikwaju.
Tunaenda kusikiliza mikwaju.
Niambie, hivi ni vitu gani ambavyo huwa vinachangia ama vinapelekea wasanii wanadumu muda mrefu sana kwenye game?
Sasa tuongee baada ya muziki. Yeye sasa hivi nisalimie tu, lakini tuongeeni baada kwa sababu tutakosa story sasa. Nikiwapeni sasa hivi story hii, afu baadaye nitawapa story gani?
Nini hayo Mrisho?
Madini baadaye, ngoja tukasikize mikwaju kwanza. Party ishaanza huko jamani.
Mrisho. Sawa bwana, huyo ni Mrisho Mpoto. Huyo ni Mrisho Mpoto tayari kabisa anaingia hivi akiwa amevaa mavazi yake ya chui chui. Wengi mnamfahamu Mrisho Mpoto kwamba unyama wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Mrisho Mpoto kwanza ni mtu ambaye unaweza kusema kwamba ni mwanamuziki ambaye mwenye heshima kubwa sana tangu ameanza muziki wake.
Mrisho Mpoto huyo.
Mrisho Mpoto ni mtunzi mzuri wa mashairi ambaye mara nyingi mashairi yake yamekuwa ni ya kuongea, sio yale ya kulapu kama wasanii wengine wanavyokuwa wanalapu. Kwa hiyo Mrisho Mpoto ni mtunzi wa mashairi mazuri ambayo mara nyingi yamekuwa ni mashairi ambayo yanabeba ujumbe mzito sana.
Sema jamani, anaimbaga nyimbo za mafumbo sana huyo.
Ni nyimbo za mafumbo lakini pia zina ujumbe ndani yake, na ndio maana amejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na karia yake kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Na Mrisho Mpoto ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki wa asili. Ni mwanamuziki ambaye anazingatia utamaduni wa muziki wa nyumbani, lakini ni mwanamuziki ambaye ni talented sana. Unapozungumzia wasanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, huwezi kukosa kumzungumzia Mrisho Mpoto kutokana na namna ambavyo mashairi yake huwa yanakuwa yamenyoka, sio yale ya kupindapinda.
Sema jamaa muda mwingi anatembea pekupeku huyu mshikaji. Watu wanajiuliza kwa nini miaka yote ama muda wote Mrisho Mpoto, mzee wa kuimba nyimbo za mafumbo, amekuwa akitembea pekupeku miaka yote tangia aanze muziki mpaka sasa hivi. Mrisho Mpoto anazeeka, ni mtu wa pekupeku mwanzo mwisho. Akiitwa na rais Ikulu anaenda pekupeku, akienda Marekani wapi anaenda pekupeku. Hivi kwa nini Mrisho Mpoto muda mwingi anatembea pekupeku, avaagi viatu mshikaji?
Wewe ulitaka labda avute sigara au bangi kwa sababu tumeona wasanii wakifanya mambo ya hovyo, mmekuwa mkiwaandika sana kwenye mitandao mbalimbali, wakiandikwa vibaya sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini sioni kama kuna ubaya Mrisho Mpoto akitembea pekupeku, kwa sababu hajafanya dhambi wala hajafanya mambo ambayo ya kukiuka maadili ya utamaduni wetu wa Kitanzania. Mrisho Mpoto ndo maana nikasema toka mwanzo ni mwanamuziki ambaye anazingatia utamaduni wake na ni msanii ambaye hanaga zile skendo skendo chafu. Labda angekuwa anafanya skendo chafu ungesema kwamba Mrisho Mpoto ni kama anakiuka maadili, lakini yeye amejiwekea utamaduni wake wa kutembea pekupeku, kwamba hiyo ndo kiki yake kwenye game.
Sema kwamba labda ndo masharti yake bwana, labda ndo masharti ya mganga, kwa sababu ukishapewa masharti ya mganga lazima utimize. Ndio maana jamaa anatembea pekupeku. Labda kuna mganga ambaye alimpa masharti kwamba Mrisho Mpoto ili ufanikiwe lazima utembee pekupeku.
Mrisho Mpoto kwanza ukiangalia kwenye karia yake ya mziki ni mwanamuziki ambaye hana makando kando. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mrisho Mpoto yeye alichagua kii yake kwamba ye ni jinsi gani anataka kuendesha maisha yake kwa njia ya muziki, kwamba hajataka kufanya yale mambo ya hovyo ambayo yangeweza kuharibu brand yake. Kwa hiyo Mrisho Mpoto alijijengea brand yake kwamba yeye umaarufu wake utatokana na namna yeye anavyotembea peku, lakini sidhani kama kuna ubaya Mrisho Mpoto akawa kuto kuvaa kiatu kwamba ndio kuna tatizo.
Sidhani kitu kama hicho.
Lakini nimeona watu wengi sana wamekuwa wakimkosoa Mrisho Mpoto kwa namna anavyokuwa anatembea pekupeku. Watu wanasema kwamba sijui nini na nini, lakini basi tuachane na hayo. Mrisho Mpoto amekuwa ni mwanamuziki ambaye hapendagi kiki. Mrisho Mpoto amekuwa ni mwanamuziki ambaye hanaga skendo, kwa sababu tumezoea kuwaona wanamuziki ama wasanii mbalimbali wakiendekeza skendo kwenye muziki wao, lakini pia Mrisho Mpoto yeye sio mtu wa skendo kama wasanii wengine ambao tunawaona kwenye mitandao. Na watu wengine wanakuwa wakijiuliza labda kitu gani ambacho kinachangia ama kinapelekea Mrisho Mpoto kutokuwa na skendo kama wasanii wengine.
Kwanza kinachochangia Mrisho Mpoto kutokuwa na skendo za hovyo, Mrisho Mpoto kwanza labda nikwambie kwamba kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatusikiliza sasa hivi, Mrisho Mpoto kwanza ni msomi. Mrisho Mpoto cha kwanza yupo karibu sana na viongozi mbalimbali. Mara nyingi amekuwa akiitwa na viongozi wa serikali. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mrisho Mpoto yupo kwenye mwamvuli wa serikali, hataki kuharibu brand yake. Mrisho Mpoto amekuwa akitangaza utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo mara nyingi sana Mrisho Mpoto tumeona hata serikali imekuwa ikimwamini sana kwamba kama kuna tukio ambalo Mrisho Mpoto anaweza kuizungumzia jamii, mara nyingi tumeona hata serikali imekuwa ikimtumia Mrisho Mpoto kama kioo cha jamii kuweza kutangaza utamaduni wa maliasili zetu za Tanzania na mambo mbalimbali ambayo yanatokea hapa nchini Tanzania. Mrisho Mpoto kwanza unaweza kusema kwamba Mrisho Mpoto ni mwanamuziki ambaye mara nyingi amekuwa akienda kwenye mataifa wenzetu pia kuitangaza Tanzania vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mrisho Mpoto serikali imekuwa ikimtumia kwa mambo mbalimbali hususan ya kiutamaduni.
Sawa, sawa. Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje kitendo cha Mrisho Mpoto kufika hapa kwenye uzinduzi wa EP ama albamu ya mwanamuziki Barnaba Classic aka Golden Boy. Kwa sababu tumeona Mrisho Mpoto ameingia katika eneo hili akiwa amepiga mavazi yake ya chui chui. Cha muhimu ni kwamba hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unaweza kufanya hivyo ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio? Yeah man. Na huyo alikuwa ni Mrisho Mpoto.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Napo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, elfu tatu. Sasclopo Cycle, msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali.